Huo huo, Rais John Pombe Magufuli ametoa zawadi ya Pasaka zenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 11.7 kwa vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu kwa ajili ya sikukuu hiyo kwa mwaka 2017. Idadi ya vituo vilivyopokea msaada huo ni vituo 9 kutoka mkoa wa Dar es Salaam, viwili kutoka visiwani Zanzibar na vituo 21 vikitoka mikoa ya Tanzania bara. Kisa Mwaipiana anatuarifu zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, baadhi ya walezi pamoja na watoto wanaotoka katika vituo vya watoto yatima vya jijini Dar es Salaam wamemshukuru Rais Magufuli kwa msaada huo, huku wakiomba watu kuzidi kujitokeza zaidi kusaidia vituo hivyo kutokana na uhitaji wa mahitaji mbalimbali katika vituo hivyo kuwa ni mkubwa.
Kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais kwa msaada mkubwa ambao ameutoa, na hii sio mara yake ya kwanza kwa kweli kutoa msaada kama hii kwa watoto na vituo ambavyo vinatunza hawa watoto wanaotoka katika mazingira magumu.
Tumepokea zawadi wakati ya Pasaka kutoka Rais Mheshimiwa John Magufuli. Tunashukuru Mungu kwa zawadi hiyo kwa ajili ya wamaskini na wanayohitaji.
Tumefurahi kwa msaada wa huu rais, kwa Mungu akambariki. Hata sisi watu na walezi tunayo furaha na tutaenjoy, najua tutafurahi siku ya Pasaka. Mungu akambariki hapo alipo. Asanteni.
Vituo vilivyofaidika na msaada huo kutoka Dar es Salaam ni kituo cha makao ya taifa ya watoto yatima Kurasini, makao ya watoto yatima Mburahati, Msimbazi, kijiji cha Furaha, Sosi Children Village Group, Trust Fund Temeke, International Islamic Relief Organization, mahabusu ya watoto Upanga jijini Dar es Salaam, pamoja na makazi ya wazee wenye ulemavu Nunge iliyopo Kigamboni. Vituo vingine kutoka visiwani Zanzibar ni kituo cha watoto Istima kilichopo Chake Chake Pemba, pamoja na makazi ya wazee wasiojiweza Sebleni kilichopo Unguja. Mikoa mingine ya Tanzania iliyopatiwa zawadi hizo ni pamoja na mahabusu ya watoto Moshi, mahabusu ya watoto Mbeya, Kilimanjaro, Arusha, makazi ya wazee wasiojiweza kutoka Tanga, Shinyanga, Morogoro, Kigoma, Ruvuma, Mara, Kagera pamoja na kituo cha wazee wasiojiweza cha mkoani Manyara.